Trending kitaa leo, story yetu inatokea huko nchini Nigeria ambapo kuna kisa kimetokea cha kusikitisha lakini pia kinafurahisha somehow.
Kinafurahisha.
Kinafurahisha kwa sisi wa huku, lakini ukiwa wewe ndio yule mwanamke kinasikitisha.
Imekuwaje bana?
Huyu mwanamke bwana, yeye tayari alikuwa ameshachumbiwa tayari, process za harusi zilikuwa zipo kati yeye na mpenzi wake. Sasa siku hiyo akaamua kumpelekea kadi ex wake. Kwamba ex, nimekuja kukuletea kadi ya mwaliko wa
Pata mtu.
Kwenye harusi.
harusi yangu tarehe fulani fulani, njoo.
Na ndo hawa hapo.
Ndo hawa hapo na hiyo ndo kadi ya harusi.
Hao ni kina nani sasa? Hao ni ma ex, mtu na ex wake
Sasa huyo ni mtu na mpenzi wake
Na ex wake, na mpenzi wake.
au na wai wake?
na bwana harusi wake mtarajiwa.
Afu kule ndo kadi hiyo ambayo
Ehe. Sasa anasema mrembo huyu aliandika swala hilo kwenye Facebook na kuomba ushauri, na alisema kwamba alimtembelea mpenzi wake wa zamani ili kumpa kadi ya mwaliko kwenye harusi yake, lakini aliishia kurusha roho na jamaa huyo. Sijui mnanielewa eh? Kurusha roho maanake wakakumbushia.
Walikamilisha muamala.
Wakapasha kiporo.
Ehe, wakapasha kiporo. Sasa kwa bahati mbaya yule bwana harusi akaja akajua mchongo mzima ulivyotokea.
Aliujua baada ya harusi au kabla ya harusi?
Alijua kabla ya harusi. Sasa kilichomfanya yeye agundue ni kwamba alishika simu ya huyo mke wake mtarajiwa, akagundua kwamba huyu alipasha kiporo na ex wake.
Ni story kama ya
Sasa yeye alichoamua kufanya ni kwamba na cancel harusi, hakuna harusi itakayofanyika.
nili jambo. Ndio maana hii habari mimi imeniuma sana. Mimi nikuta hili jambo la huyu bwana ni kwamba tu mimi haikuwa ndoa kwamba baba nataka nioe, lakini nilikutana na situation kama hii.
Yeah?
Na utetezi wa yule mwanamke kwangu jana alisemaje? Alisema kwamba nilimuudhi, so alikuwa kama kidogo hayuko sawa. Kwa akaona kwamba akienda kwa mtu mpya eti ndio utakuwa kama amenipigia kitu kibaya.
Frustrated.
Akaona basi ngoja atafute mtu ambaye yupo kwenye eneo lile lile. Ndio akamtafuta. Sababu mimi nishika simu yake nikutana na hizo chatting kaka, nazungumzwa mule ndani hatari.
Akamtafuta ex wake.
Yaani kama baba mimi ndo nimekuja kukatiza.
Unasemwa. But okay.
Nikaona basi hata mimi nitoke, niwaache nyinyi wapenda nao muendelee na shughuli.
Lakini kitu
ST Bongo, nyumbani kwanza.